Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Upendo, upendo, upendo wa Roho. Upendo, upendo, upendo wa Roho. Oh, upendo wa Roho hutuleta pamoja. Oh, upendo wa Roho. Oh, upendo wa Roho. Upendo wa Roho. Upendo wa Baba. Oh, upendo wa Yesu. Oh, upendo, upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hata ule wa 7. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hata ule wa 7. Hapo awali Mungu aliliweka taifa la Israeli kuwa watu wake na taifa lake takatifu. Kwa hiyo Waisraeli walijihesabia haki kuwa watu wa pekee katika ulimwengu huu, na watu wa mataifa hawakuwa nafasi kama wana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuweka pamoja, Wayahudi na watu wa mataifa, kuwa mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja si katika hali ya kuzaliwa, lakini kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anatuonyesha juu ya kazi za Roho Mtakatifu, yeye afanyaye kazi ndani yetu, tukiwa na tumaini moja kama viungo ndani ya mwili wa Kristo. Si Warasi tena, si Waruteri wala Waanglikani, Wamoraviani, wa Mennonite, wa AIC, bali sote tunafanya kazi pamoja kwa sababu tunaunganishwa na Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yetu. Bwana mmoja. Huyu ndiye tuliyeweka tumaini la imani yetu kwake, yaani Yesu Kristo. Haliko jina lipitalo majina yote isipokuwa jina la Yesu. Na katika yeye huyo ni Bwana kwetu na Mwokozi wa maisha yetu. Na ni sababu tumekutanika hapa bila kujali madhehebu yetu, bila kujali kabila zetu, bila kujali maumbo na maumbile yetu, bali tumeletwa kwa pamoja kwa sababu ya ile imani moja. Kwa jina la Yesu sote tumebatizwa. Mungu mmoja, Baba wa Wayahudi na Baba wa mataifa, Baba wa Wakurya na Wachaga, Baba wa Wasukuma na Wajita, Baba wa Wakara na Wakerewe, Baba wa kila kabila, Baba wa kila rangi na kila taifa chini ya jua. Huyu ndiye aliyetufanya kuwa pamoja, yani Mungu mmoja. Katika kanisa hili la Anglican Majengo kuadhimisha siku ya maombi ya dunia, na wakati mwingine imesemekana ni maombi ya wanawake, lakini haya ni maombi ya dunia kwa sababu kati yetu wako wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Si mtu mwanamke tena wala mwanaume, lakini sote tu mwili mmoja katika Kristo. Na kwa kuwa tumekusanyika mahali hapa, tumevutwa na jambo moja tu, umoja. Si madhehebu yetu, si mapokeo yetu, si taratibu na mipango ya sherehe, lakini ni kwa sababu ya umoja wa Kristo ndani yetu. Tumeletwa hapa, tuna mitazamo Tofauti tofauti, tuna misimamo tofauti tofauti, lakini kwa ajili ya Kristo misimamo yetu haina nguvu, mitazamo yetu haina nguvu, madhehebu yetu hayana nguvu, ila kwa ajili ya Kristo tumesimama katika umoja. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Ili tuweze kuwa na umoja, ni lazima ndani yetu tujazwe upendo. Hatuwezi kusimama kama kundi, kama kanisa, kama familia, kama jamii ya waaminio ikiwa ndani yetu hakuna upendo. Uliwahi kukaa na mtu ambaye umesikia sifa zake ni mbaya na pengine amewahi kuua watu wengi katika kijiji fulani? Unaweza kutamani kuishi na mtu huyo? Kwa nini? Si ni mtu kama wewe? Kwa nini? Usiishi naye kama una upendo. Ila upendo unawachukua wote, hauangalii ubaya wala dhambi. Na hivyo ndivyo alivyokubali Yesu. Dunia imejaa watu wengi sana, wema na wabaya, waovu na wema, wako ndani ya dunia. Lakini Yesu Kristo alikubali kuchukuliana nao, alikubali kuishi nao kwa ajili ya ule upendo uliokuwa ndani yake. Sisi kama watu tuliokubali na kupondeka mioyo kumfuata huyu Yesu Kristo, upendo usiotokana na hisia fulani, bali ni hali ya tabia ya kimungu itusukumayo katika kuwajali wengine, kuwavumilia, kuwahurumia, kama asemavyo katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 10 na mstari wa 27, kwamba ikiwa tunasema tunampenda Mungu, basi tunapaswa kuwa na wajibu wa kuwapenda jirani zetu kama ambavyo tunazipenda nafsi zetu. Hata kwa wenzi wetu tumewatangaza. Hata kama anakojoa kitandani huyo mme wako, ya nini kusema hivi? Ungekuwa ni wewe unakojoa, ungekuwa unaenda kujitangaza? Kwa nini tunasema? Kwa sababu upendo hauko ndani yetu, na tabia ya upendo ni uvumilivu. Vikao katikati ya ibada. Mchungaji wako yuko pale madhabahuni, lakini wewe ulisha muasesi kila kitu, yaani mpaka umetoa na comment, amevuruga sana huyu, vitu gani hivyo anatulisha hapo? Unajitafutia laana. Ndani hapajatulia kwa sababu unapiga mdomo sana kanisani. Una vita na mwenzako kwa sababu kumbe kuna laana zinakufuata. Utalalamika sana, mtu wa Mungu. Hebu angalia mahali ambako ulianguka ukatubu. Mbegu mbaya sisi wenyewe tunateswa na waume kwa sababu tumeyatengeneza mazingira hayo wenyewe. Hivi kama wewe ndani haunyamazi, hautulii, huyo mwanamume atawahi kurudi nyumbani? Anarudi afanye nini? Asikilize redio? Nitengeneze mambo ya nyumba yangu. Umelaumu sana, watoto wangu hawanisikilizi, wana viburi, wana jeuri, nikisema twende hapa wameelekea huku. Lakini uliwatengenezaje hao watoto? Yaani mazingira yao tangu walipokuwa tumboni mwako, wametoka nje, wameanza shule, hapo walipofika umewatengeneza vipi? Yesu asifiwe. Wakati mwingine tumekuwa na vikundi mbalimbali katika makanisa yetu. Hata pale mtaani.
Kwenye hii nyumba wamepanga wanawake wangapi? Tuanzishe hapa tu, tunakusanya elfu mbili mbili tu, leo tumpe huyu, kesho tumpe huyu. Wanaanzisha tu yani kakikundi fulani tu hivi, ni tabia yao. Wanaenda kanisani tu, tufanye tu hivi, tukutane tu hapa tu, tunatembeleana tu, tunajuliana hali nini, lakini mwisho wa siku migogoro inaanza. Hatuwezi kuvumiliana katika changamoto tulizo nazo. Tumekutana watu wa kabila tofauti tofauti, watu wa tabia tofauti tofauti. Huyu anapenda kuvaa wigi, huyu anaona ni ushetani, ni bora kunyoa. Huyu anapenda avae nguo fupi, huyu anaona si heshima, bora tuvae kanzu. Kila mtu ana jambo lake. Mwanzoni tunaweza kuonekana tunaweza kuvumiliana, lakini huko mbele wawili wawili watatu wataanza kujadili, ni bora nitoke hapa, ni bora niache hiki, kwa tabia ya huyu mimi siwezi kuendelea na hili kundi. Taratibu taratibu. Hebu jiulize wewe, sikujui, lakini umetoroka makundi mangapi? Yaani ulianza na mwisho ukaondoka, yaani ukaondoka mwenyewe. Mangapi tumefanya hivyo? Kwa nini tumefanya hivyo? Hatuwezi kuvumiliana. Message kwa mume wako hujaielewa, umeenda kwenu. Mara ngapi tumefanya hivyo? Miaka 20 huyu mwanamke alikuwa akipigwa. Emfikiri umepigwa, mguu uko juu ya kichwa na damu inatiririka. Mimi sijui alikuwa amepasuliwa sikio au ni hapa mbele. Katika nyumba zetu tunapitia katika kanisa, na bado tunalo tumaini kwamba mabadiliko yatatokea. Madogo tu. Nimekaa hapa Anglican, naona ni mchungaji haeleweki, naamua kuhamia AIC. Nikiingia huko nako naona haeleweki, naenda Roman. Mara ngapi tumefanya hivi? Kwa nini hatuna muda wa kuvumiliana? Mama yako akiwa mchawi, unaamua kwenda kununua mama mwingine? Eh? Unabadilisha mama. Hata kama ukijifanya kubadilisha, bado basi jirudishe tumboni, uzaliwe upya. Katika makanisa yetu uvumilivu umekosa katika nyumba zetu. Uvumilivu umekosa katika vikundi vyetu tulivyomo huko. Uvumilivu umekosa kwenye jamii. Watu wanafanya maamuzi magumu ni kwa sababu wameshindwa kuvumilia. Mtu anaamua kujiua. Usifikirie huyo hataki kuishi, ila ameona hapa, kwa nini nisijipumzishe tu? Hawezi kuvumilia tena. Kuvumilia angekuletea makubwa kuliko uliyopoteza. Kuumwa tu mwezi mmoja umeamua kuacha na hiyo imani. Mateso haya, bora niende huku, labda nikajaribu jaribu na huko. Kukosa uvumilivu. Yaani hata ukifanya uinjilisti kwenye huu mtaa wote, unaweza ukapata wanawake watano, mwanaume sifuri. Ni kawaida yetu kufuata. Tunasikia kwa haraka na tunachukua hatua kwa haraka. Sasa inategemea nimesikia nini. Kama nimesikia mambo mabaya, nimeyakimbilia. Pengine nimesikia mambo mazuri, nimepata faida. Akifika Mwamposa hapa, wanaokuwa wengi pale ni wanawake. Ndio na vichupa na sijui mnaenda na vifungashio vya chumvi. Kwa nafasi yako kama mwanamke na uyajue majukumu ulio nayo. Biblia haimtaji baba kwenye malalamiko ya uharibifu wa watoto. Unafikiri kwa nini? Yaani kwa nini mtoto akiwa mbovu alaumiwi baba yake? Analaumiwa mama yake. Na akiwa mtoto mzuri, sifa apewi mama, anapewa baba. Hivi uliwahi kujiuliza huo mstari? Au ndo tumeanza kazi yangu?
Haijalishi nimeajiriwa au ninatunza sijui wanyama wa nani, lakini ni kazi yangu. Si nimekubali kuzaa? Lazima niwatazame watoto wangu na niwaelekeze njia ambayo mimi nimeona ni sahihi kuwaelekeza kwa ajili ya Mungu. Ya kukaa na watoto nyumbani. Unaweza ukapita hata wiki wewe hujaona watoto wako, kwa sababu unafika muda wameshalala na unaulizia tu alikula. Unapitiliza. Mtoto anatafuta muda wa kuwa na wewe, hana. Kwa tunazungumza juu ya habari ya uvumilivu, lakini tunagusa upendo ambao ndio unaweza kutupa nguvu ya kuvumilia hali tukitumainia kuwa na umoja. Hiyo familia haitakuwa na umoja. Tegemea umekuwa mzee, unasema, "Hey, Johnny, Cleo, njooni hapa nyumbani kuna jambo tutunze." Wanakuambia mama niko busy, yani huku vikao vimekuwa vingi. Alafu unaanza kunungunika. Unanungunika nini? Uliwaonyesha upendo wa watoto? Hukuwa na muda nao. Sasa wewe umechoka hapo nyumbani, kwanza unaanza kufikiria huyu tu amekuwa mpweke, ni sababu tu anatuhitaji, anataka tu atuone. Lakini sasa ndio wakati wa kuwatengeneza hao, ili uzeeni usiwe na manunguniko. Utakufa umechoka. Hapo kanakaa kwenye migomba, huna mtu hivi. Unafikiri wewe utakufa hujachoka? Yaani usisikie ukafikiri anaambiwa mtu fulani, unaambiwa wewe. Waswahili wanasema sikio la kufa lisikii. Na tena wanarudia kusema asiyesikia la mkuu. Sasa utajichagulia hapo, unataka kipi? Umemfunga mtoto hata apumui. Sasa huyo kesho akikosa mtoto wewe unaanza kunung'unika wajukuu. Huo usasa utatuharibu. Kujifikiri tumekuwa wasomi sana kuliko mama zenu, utawapeleka pabaya. Huyo dada anayefanya hapo ndo amepata majukumu. Alafu baadaye usema shetani alimuingia mme wangu, mme akapitiwa. Eh? Hujatimiza wajibu wako. Anapaswa kuwahukumu. Uwe na sababu ya kuwavumilia Wakristo wenzako. Yamkini uvaaji wao unakutesa sana. Yamkini maneno yao yanakutesa sana. Yamkini kusema kwao kunakutesa sana. Wakati mwingine huoni hata hamu ya kwenda ibadani kwa sababu ya namna walivyo tofauti na wewe. Lakini iweko sababu ya kuvumilia. Kama asemavyo, tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Fuata. Basi tuige mfano wake, tusiache kuambia pale wanapotenda isivyo. Kumsaidia mtu si kumsema, ila ni kumweleza ukweli juu ya ubaya wake. Najua kwamba ukimwona mtu anaangamia na ukashindwa kumwambia, hiyo adhabu yake iko juu yako. Na tunaitwa katika Biblia kwamba wanatafutwa hapa wanawake waombolezaji, waje walie, waliombee taifa. Ukiangalia sasa ndoa nyingi zinavunjika. Wamama amoni? Vijana wengi saizi wanaoana leo, kesho.